Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ina maana hapa Simba ishakuja mara ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi wapenzi wa hapa mjini tayari washaizoea Simba kwa sababu ishakuja kipindi cha kwanza na washaona wachezaji wao. Lakini tutakapotoka hapa kwenda Shinyanga kule, wapenzi natumaini kwamba watakuwa wengi zaidi kuliko ni hata hapa. Na hata kibiashara kule inaweza kawa biashara ikatembea zaidi kuliko ni hata hapa. Sababu kwa mechi iliyokwisha muda kama huu watu wanatafuta tiketi na foleni zilikuwa kubwa sana. Muda kama huu kuna watu washauza pesa 70, pesa 50, pesa 60. Yaani kila muuzaji unayemuona. Lakini sasa hivi kila utakayemfuata hapa muuzaji hakuna hata aliyefikisha hata pesa 5.
Wewe umefikisha pisi ngapi?
Ndio kwanza nina moja mpaka sasa hizi na saa 5.
Okay. Unadhani sababu ni hiyo tu peke yake kwamba kwa sababu Simba ilishakuja mwanzo?
Hiyo ndio ya msingi zaidi, sababu ni hiyo, kwa sababu mwanzo tayari washavaa. Kwa hiyo wakija hapa mtu anakuja kununua kipya, kwa sababu kama ni cha zamani ni kipya tayari kishanunua toka mwanzo, hata kuja nacho kuingia ndani. Lakini ukienda Shinyanga, wale ambao watakaotoka Tabora, watakaotoka kule Geita, watakaotoka Meatu, Simiyu, ina maana wote sasa watakuja pale, watataka hizi jezi kwa wingi, tofauti na hapa ambao tayari watu washanunua hapa.
Unadhani Yanga itakapokuja huku yenyewe itakuwa na mashabiki na biashara kwenu itakuwa nzuri?
Kama itakuwa ni mara ya kwanza Yanga wanakuja huko kwa mara ya kwanza, ina maana nao mashabiki watakuwa wengi zaidi, lakini itategemea iwapo mechi ya tarehe 30 kama Yanga atakuwa ameshinda na atakuwa juu ya kilele. Ina maana akija huku watu uwanja unaufurika tena, kwa sababu watu watakao wanaongoza ndani ya ligi
Unahisi ni kitu gani ambacho kinakuwa kinawavuta hasa watu kuja kwenye mechi ya kwanza timu yao inapokuja mkoani?
kuangalia wachezaji wapya ambao wamewasajili. Hiko ndo cha msingi zaidi.
Ya wengine wamekuja juzi, mimi nimekuja jana, lakini maandalizi hayaonekani kabisa, na hakuna hamsha, hata timu ilivyokuja, upokeaji kama tunavyojua hatujaridhika nao. Kwenye mazoezi yanafanya mazoezi hapa hakuna watu kabisa, ni kwamba morali ipo chini sana,
Unadhani ni kwa nini imekuwa hivyo?
kwa sababu Simba ina kama mwezi mmoja kutoka kwenye mkoa huu, watu wameshakuwa yani kwamba wanaona kama hamna jipya. Kwa hiyo wanakuja mechi hapa imekuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo mtu atakuja tu wale wapenzi, yani wale waweza wenye timu yao. Lakini wale mashabiki sio kutoka vijijini wapi, sidhani kama watakuja, sababu mpaka muda huu hapa wamekuwa wameshafika.
Kwa hiyo kibiashara nyie kwenu ikoje?
Biashara kwetu sisi ni ngumu sana. Yaani ni ngumu maana mpaka sasa hivi kwa sababu sisi tunategemea mashabiki wa kutoka vijijini, sio hapa mjini. Hapa mjini hawanunui biashara. Ila vijijini wananunua
Biashara zenu huwa mnafanya jezi moja kwa bei gani?
shilingi 10,000.
10,000.
Yaani kuna 10,000, kuna 15, kuna 25.
Kwa nini zipo tofauti?
Yaani quality zinatofautiana. Kuna hii kama hii jezi ya Simba ile ambayo wametangaza ambao wanachezea, hiyo ni 25. Alafu kuna zile za msimu uliopita 15. Kuna hii ambayo msimu ule mwingine